Mungu hujanijibu jambo moja mbili tatu? Kwa nini Mungu hujanijibu kwenye eneo fulani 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 fulani? Kumbe kitu ambacho kinakupaswa kufanya pale ni kumshukuru Mungu, na Biblia yenyewe inasema shukuruni kwa kila jambo. So kwenye hili jambo ambalo linazungumzwa hapa au kitu ambacho kinazungumzwa hapa ni katika yale yaliyokuwa mema na yale yaliyokuwa mabaya. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Utajiuliza, kuna baadhi ya watu ambao wamekutwa na msiba, yani amepatwa na msiba wa mpendo wake wa karibu, lakini bado mbele za watu anaenda kumshukuru Mungu, anatoa sadaka, kabisa sadaka ya shukrani mbele ya kanisa, anasema jamani, namshukuru Mungu kwa sababu yeye ametoa, yeye ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Kwa utakuja kuelewa kwamba haya mambo yote ambayo yamefanyika ni Mungu tu ameyatenda, na anavyoyatenda anayatenda kwa mapenzi yake, kwa sababu ukija kusoma Biblia inasema kwamba yeye anautangaza mwisho tangu mwanzoni. Kwa hiyo kabla hata tujafika kwenye ule mwisho, tuko mwanzoni, hatujafikia ule mwisho, yeye ameshajua mwisho.